Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo makala yetu yanahusiana na masuala ya pete, hasa ikiwepo pete ya njano. Ni pete ambazo zimefanyiwa dua na pia kunuiwa kwa ajili ya mvuto kwenye shughuli, mfano kama kazi, biashara, kadhalika. Lakini pete hizi pia zinaangaliwa nyota yake na pia zinaangaliwa kidole chenye mvuto, maana pia na vidole napo vina maana. Leo tuna pete hizo, afu pia tuna pete hii hapa ya blue bahari, pete hii yenye kumilikiwa na malikia wa bahari ambaye ni Maimuna. Ni pete ambayo ina nguvu, pia ina nuru, lakini pia ni pete yenye kukupa machale, kukupa taarifa kama kuna majambo ambayo yanataka kukutokea lazima ikuonyeshe. Lakini tukirudi tena kwenye hii pete ya njano, ni pete ambayo ina mafanikio makubwa. Lakini mafanikio yake makubwa sio kwamba huwa umekaa unauza karanga ukategemea mafanikio makubwa kwenye hii pete. La hasha, mafanikio makubwa ni mfanya biashara hotelini, ni mfanya biashara ambazo ni biashara kubwa, mtu ambaye anajishughulisha kwa sana. Lakini pia tuna hii hapa, hii pete hii pia nayo ni pete yenye nguvu kukulinda na kukukinga na shari aina yoyote, lakini pia nayo ina nguvu ya mvuto. Lakini tuna hii hapa ambayo ni rangi ya blue bahari na nyingine mchanganyiko hapo, na nyeusi zinaingia katika masuala ya kimila na mizimu. Lakini pete ambayo ni ya rubi ni pete yenye kusaidia kutibu maradhi ya aina yoyote yale, hiyo na maradhi ambayo ni homa na nini, lakini rubi inasaidia kuponya. Watu wenye kuvaa pete hizi za rubi wachunguze sana, ni watu ambao hawaumwi homa mara kwa mara, ni watu ambao hawaumwi kichwa mara kwa mara, ni watu hawasumbuliwi na maradhi mara kwa mara. Lakini tunapokuja kwenye pete ya blue bahari iliyokolea, ni watu wenye hisia kali, machale, na pia ni watu wenye mafanikio. Wakifanya majambo yao yanakwenda vizuri kabisa. Lakini tunakuja kwenye hii pete ya rubi, lakini hapa katikati ina mstari mweupe. Ni pete pia yenye nguvu kubwa sana, lakini ikiwa imevaliwa kwenye kidole cha shahada ama kidole cha katikati, lakini mkono wa kulia. Sawa ndugu zangu, mimi ni hayo tu, tunakaribisha tena kwa Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Karibu ujipatie pete ambazo ziko quality, zimesomewa na kunuiwa na zenye kukusaidia katika majambo yako. Leo unapata pesa zinapotea pasipo kuwa na sababu ya aina yoyote ile, lakini chanzo hukijui. Wahi haraka kwa Sharifu Ramadhani.